Tumefelishwa na mashabiki ambao tulitakiwa kuwaona wengi uwanjani kwa sababu ya jambo ambalo alifanya Mheshimiwa Rais, kwa lazima tuwe na namba kubwa. Ukijaribu kuangalia juu kule kwenye mzunguko ambako kulikuwa kumelipwa zile tiketi 20,000, namba ya watu haikuwa kubwa sana. Asilimia kubwa ambao wameingia ni kwenye VIP B huku na wale ambao wameingia VIP A. Wenzetu wamekuja na mashabiki wengi, tumeona wameingia mabasi 15 sijui, na wameshangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo nafikiri ni eneo la kwanza ambalo tumefeli. Eneo la pili, tumecheza vizuri, tumeshindwa kuutilize nafasi chache ambazo tulizipata, especially kwenye first half. Tulipeleka pressure vizuri, tuligawa kile ambacho kilikuwa kinatakikana kugawiwa kwenye mchezo, lakini haikuwa bahati, ni siku nyingine mbaya kazini. Magoli mawili tumekuja concede mwishoni. Nafikiri wachezaji wetu walipush sana mpaka ikafika limit kwamba tayari nafsi zimechoka, lakini ndio mpira ulivyo.
Dakika 90 tumepoteza magoli mawili.
Kwa performance tuliyoiona leo, tunaonyesha timu mbili ambayo ni Guinea na unaiona Taifa Stars?
Of course probability ya kufuzu ipo kwa sababu Congo wana jambo moja linaitwa heshima. Leo hata wasingekuja wakakamia mechi wakafanya walichofanya, still bado walikuwa wanafuzu kwa nafasi yao. Kwa hiyo bado nafasi yetu ya kufuzu ipo, na nafikiri kuna kitu kimoja inabidi kitoke kwenye vichwa vya wachezaji wetu, mentality ya kwamba sisi huwa tunafanya vizuri away na tukiwa nyumbani tutacheza itakavyokuwa ndio tutakavyopokea. Nafikiri ni jambo ambalo wanapaswa waliangalie vizuri na watu wa saikolojia waangalie vizuri ambao wako ndani ya timu, tunajua wapo. Kuna hiyo mentality iko. Ni vizuri sana kuutilize na kufanya vizuri kwenye mechi ambazo tunacheza hapa nyumbani. Ni jambo ambalo linaweza kutuaccomplishia vitu vingi, kwa sababu kauli mbiu ya timu nyingi ambazo zinacheza Afrika, iwe ni klabu au ni timu za taifa, kila mtu anasema mahesabu yangu mazuri yako nyumbani, huko kwingine ugenini tunakwenda kuomba Mungu.
Dakika 45 kipindi cha kwanza tuna kidogo angalau kuna ahueni.
So angalau tulikuwa bora sana first half.
Tunaangalia kama tunaweza tukapata matokeo mazuri, lakini dakika 45 kipindi cha pili tumeweza kulegalega. Unadhani tatizo ni lipi au changamoto ni ipi?
Wachezaji walipush sana, second half walipush. Yaani kutoka nguvu ambayo ilitumika first half mpaka second half walipush sana sana sana. Nafikiri mabadiliko ni karata ambayo aliicheza mwalimu. Karata ya mabadiliko ni bahati nasibu. Kuna muda ina click, kuna muda inakataa. Watu wengi wamekuwa wakizungumza hivyo. Alipungua Mudathiri ambaye alikuwa anaisukuma sana timu juu kwa ajili ya kwenda kuongeza mashambulizi, lakini pia Mzize, nguvu ambayo alikuwa anaitumia, mabeki walikuwa wanajihami na yeye sana kwa sababu alikuwa anawapush sana. Kuna upande mwingine huu wa juu Popa wakati mwingine ni kama yuko mwenyewe, na nafikiri ameonyesha kwa nini anastahili kuwepo kwenye timu ya taifa. So nafikiri ni ile wachezaji tu kuwa walisukuma kwa nguvu sana, ikafika hatua kwamba nao ni watu, unajua sio robot zile. Kuna muda unafika unachoka, unajaribu kurelax, na ndio hapo hapo watu ambao wanatumia mwanya.
Kocha aongeze kitu gani kwenye timu yetu?
Nafikiri saa hizi ni swala la kiakili zaidi, kwa sababu timu ni nzuri, timu imecheza vizuri. Kwenye misimu ambayo tumewahi kuwa na timu nzuri na bora ya taifa ni msimu huu. Tumepoteza mbele ya Kongo ambao wakati tunatajwa kuwa nao kundi moja, wao wametajwa kama giants wa hilo kundi na walikuwa favorite wa kwenda, wametajwa Guinea. Kongo wamethibitisha ugiant wao, wametufunga sisi mara mbili, lakini Guinea hawezi kusema yeye ni giant mbele yetu kwa sababu tulimpasua tena kwake. Ethiopia mechi ya kwanza hapa tumetoka sare. Ni swala la muda kabla ya kumalizana na hao wawili kwenye alama nne ambazo tuko nazo, tukishinda hizo mechi mbili still bado tunaweza kuwa tuna nafasi nzuri. Kwa hiyo ni swala la muda, tujipange, twende vizuri, timu iandaliwe vizuri kisaikolojia kwamba nyumbani ndio pa kushinda mechi. Hawa mnaoona hawaji uwanjani, hawaji kwa sababu pengine hawaipati furaha ambayo wanatakiwa kuipata uwanjani.
Unawaambia nini mashabiki ambao hawaji uwanjani?
Of course, pamoja na kwamba timu labda pengine haiwapi kile ambacho wanategemea kukiona, lakini wao ni kiungo muhimu sana mashabiki kwenye timu zetu. Kwa mfano, wao wenzetu leo wameshusha basi 15 ambazo tumeziona. Kuna kosta ndogo ndogo zimeingia kibao, wako zaidi ya 700 ambao wamekuja uwanjani. Mimi jana usiku amenipigia president wa shirikisho lao la Wakongomani wanaoishi hapa, kwa sababu tu aliniona kwenye press, anaomba kupata logistics za watu 500 wa kuingia kwenye hii mechi. Nikamhook na Ndimbo amewapa na watu wamekuja leo uwanjani, wamekuja mabasi na mabasi na mabasi, na mimi niliingia katikati kwenye msafara wao.
Na sisi mipango
Ni swala la kutengeneza tu mentality ya kujua kwamba sisi ni kiungo muhimu kama mashabiki, tunapaswa kwenda uwanjani kuiunga mkono timu yetu, na sio uwanjani kuingia, kuja uwanjani na ukashangilia kuhusu timu yako, wajue kwamba hawa wachezaji huko nje kuna watu wengi wanatupigia makelele, wanatudai, na hakuna wanachowadai kwamba wanataka mfungo au msare, wanataka mshinde. Ndio kitu pekee ambacho kimemisa.
Na mpango wa mashabiki.
Tanzania labda kwenda Ethiopia na kwenda nchi zingine.
Hiyo sasa nafikiri ni ya Ndimbo. Ndimbo anakuwa na majibu sahihi zaidi ya kujua kwamba mashabiki wanaenda au la.
Hashim, katika upande wa uhamasishaji.
Kila mchezaji kwenye timu ya taifa leo alikuwa fantastic.
Hashim, katika upande wako wa uhamasishaji, una lipi la kuhamasisha washabiki ama watu wa
Ndio hicho ambacho nimekisema kwamba wachezaji wanafanya kazi yao, makocha wanapambana. Tunatakiwa kujua kwamba sisi ni watu muhimu ambao tuna nguvu ya kuongeza ndani kwa ajili ya wachezaji wetu. Kwa hiyo mashabiki wajifunze pia kutoka kwa watu wengine, waje uwanjani na wasije uwanjani, waje kushangilia.
That's the football.
Tumebakisha mechi mbili za ya nyumbani hapa dhidi ya Guinea na Ethiopia.
Moja nafikiri.
Tunaenda Ethiopia.
Moja ya nyumbani na moja tunaenda Ethiopia.
Moja.
Nadhani nafasi ipo bado kwa Stars.
Tuna pointi 4. Ethiopia nafikiri ana pointi 4.
Nne, yeah.
Ethiopia na moja.
Ethiopia ana pointi 1, Guinea ana pointi 3.
Ethiopia ana pointi 3. Guinea pointi 3. Sisi tuna pointi.
Kwa hiyo tusubiri bajue mnanichanganya. Sisi tushafungwa leo.
Sisi tumefunga.
Tuangalie yajayo. Naona mnanijaza tu vitu vingi kichwani hapa hapa. Unajua kufungwa mimi sijazoea maisha haya, ndio shida naipata hapa. Acha niende.
Kuna Ali, tumecheza vizuri kwa zaidi ya dakika 70 kwa sababu hatukuruhusu goli kwenye hizo dakika zaidi ya 70.
Cheza vizuri vipi?
Tumekuja kuruhusu magoli mawili dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ulivyoangalia ile mechi dakika za jioni, nini ilikuwa shida kwa Tanzania?
Ndugu yangu, quality tu. Yaani quality. Angalia matokeo watu wanaoleta kwenye benchi lao wanaowaingiza. Angalia sisi quality yetu ambayo tunawaingiza. Vijana wamejitahidi, lakini watu tukubaliane Kongo ni timu ya daraja la juu. Kwa tukubaliane hilo jambo. Kubishana, tutasema watu tutafanyaje, lakini mwisho wa siku quality ya Kongo ipo juu yetu. Na mimi nafikiri kwenye press conference niliwaambia tusitumie maneno mazuri ya kutaka kuhamasishana tu, lazima tukiri kwanza Kongo anakuja kufuzu, kutafuta kufuzu kwenye ardhi yetu. Na amefuzu kwenye ardhi yetu kwa sababu ana quality kubwa kuliko sisi. Yaani leo sisi kama kwenye kabati letu la nguo ndio nguo za sikukuu tumezitoa. Yaani tumepambana mno, hao kina Kibu, kina Mzize, kina Samata, kina Fei wamekimbia zaidi ya uwezo wao. Lakini ndo quality imetuhukumu ndugu yangu. Kwa hiyo hakuna haja ya kunini tu, tujipange tuendelee na maisha mengine.
Hapo hapo kwenye quality, leo saa 4 anacheza mechi ya marejeano Guinea pamoja na Ethiopia. Kama ikatokea labda Guinea, yeah, sio lambi, sio lambi.
Mimi bwana sitaki mambo ya ramli, hizo ni ramli. Unajua ramli kwa sababu gani?
Nazungumzia quality yale.
Mechi ya away na Ethiopia itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Yes, ngumu.
Tutamaliza hapa na Guinea.
Mechi ya Guinea ambaye kashinda, in case Guinea akashinda leo, itakuwa pia ngumu ya nyumbani ya mwisho. Kwa hiyo hamna mechi rahisi iliyobakia. Yaani watu tusidanganyane. Hamna mechi rahisi iliyobakia. Cha msingi tuwatie tu moyo wachezaji wetu wapambane zilizobakia, lakini tukitoka leo tukubaliane kwamba tuna safari ya kuitia kama timu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, nini utawaambia kama ALLY Kamwe binafsi yako?
Tutawaambia Kongo leo wametuzidi quality. Tujipange kama taifa, hakuna wa kulaumiwa, tuzalishe watu wengine wazuri zaidi ambao wana vipaji vikubwa zaidi, ambao watakuwa wana exposure zaidi, waje wacheze watu matokeo mazuri. Leo quality Kiswahili kingine.